Na roho mbaya, ila tu hujanisoma. Shedafa,
Ah, mwili wote unauma. Mke wangu, yaani katika siku ambazo nimeota ndoto mbaya, basi huu usiku wa leo nimeota ndoto mbaya kweli kweli. Nimeota namfunga sanda Pashambe, lakini wakati namfunga sanda, ghafla nikasikia sauti inaniongelesha, na ni sauti ya Pashambe vile vile. Naendelea kushangaa, nikamkuta mtu mwingine akatokea, Pashambe akatokea, yeye huyo ambaye namfunga sanda akatokea pembeni. Yaani wakawa Pashambe hawa wawili, ndiye mfunga sanda na Pashambe aliyosimama. Hii ndoto sijui inamaanisha nini, lakini ninachokiona hapa, hizi ndoto zitakuwa zina maana. Kuna uwezekano mkubwa mashetani yangu yakawa yananipa taarifa kwamba hapa tunapoishi sio sehemu salama. Hii vita ya mimi na Pashambe sasa imefikia pabaya. Sasa nipatie ile kanzu yangu nitoke, halafu nikirudi nitakwambia nini cha kufanya.
Nakuomba mume wangu, usije ukaenda tena kwa mganga.
Mimi wala siendi kwa mganga, ipo sehemu tunaenda, halafu nikirudi ndio utajua namaanisha nini.
Lakini mimi nimepata wazo.
Pashambe ndugu yangu, mimi nimekuja kwako leo kwa unyenyekevu mkubwa sana. Kilichonileta hapa ni kuomba samahani tu ndugu yangu, hasa kwa kitendo kile ambacho nilichokifanya. Najua nimekukosea sana ndugu yangu, na sasa hivi ndo natambua umuhimu wako wewe hapa kijijini, kwamba ni mtu muhimu sana. Naomba unisaidie, unisamee ndugu yangu Pashambe. Kiukweli naishi kwa tabu sana, yaani hata jana usiku nilikuwa na ugomvi mkubwa sana na mke wangu. Alikuwa anahitaji haki yake ya msingi, lakini nilishindwa kumtimizia kwa sababu najua mali zangu unazo wewe. Chonde chonde ndugu yangu Pashambe, naomba unirudishie nyeti zangu, nateseka ndugu yako.
nimekuelewa, ila sijakusamea, na sijakusamea kwa sababu nataka ujue mimi ni nani.
Ah, kiongozi, nimeshatambua kwamba wewe ni nani na hata umuhimu wako ninaujua katika hiki kijiji. Wewe ni mtu muhimu sana. Naomba sana ndugu yangu, niko chini ya miguu yako, narudia tena, nirudishie nyeti zangu baba. Nazalilika mwanaume mwenzio, na kuanzia sasa hivi hata cheo changu nimekukabidhi wewe. Likitokea tatizo lolote hapa kijijini unaloliona haliendi sawa, mimi naomba tu wewe ulimalize ndugu yangu.
Iko 20 hiyo misukule. Mwenyewe anataka milioni. Ah. Sasa mbona milioni hela ndogo sana? Au kazi yao kubwa hao. Inawezekana huyo mtu ana shida huyo, lakini mimi ningetoa hata milioni 10, ila anataka milioni ilete sasa hivi.
Hela iko mfukoni, haina shida. Ngoja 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 kwanza. Alikuwa wa 21 hapa katoka sasa hivi, hata sielewi kaendaje. Wewe nimekwambia subiri kwanza.
Ndugu yangu, kwanza niseme imekuwa kama bahati kukutana na wewe hapa njiani. Na kiukweli nikwambie tu kitu kimoja Kudi. Kama nisingeonana na wewe hapa leo njiani, hii siku singepita bila kuja nyumbani kwako hata usiku wa manane. Kudi, hapa naona ndugu yangu mimi na matatizo kibao. Matatizo ambayo nahisi bila wewe siwezi kufanikiwa. Kaka, natembea mimi ndugu yako, lakini sina amani. Amani yangu imetoweka kabisa. Nisikize ndugu yangu. Mamangu mdogo yule nimebaini ya kuwa kwamba na yeye ni mshirikina. Na bora tu angekuwa mshirikina kawaida, anashirikiana na kina Pashambe. Kaka, mara kadhaa nimekuwa nikiwakuta kwenye vikao vyao wakinidiskasi kwamba tena mimi nataka wanitoe msukule. Kaka, bado napenda maisha yangu ndugu yangu. Hivi kwa nini mimi ni msukule? Nikasema ili jambo hili ndugu yangu, hapana, siwezi kulivumilia. Lazima nikamshirikishe Kudi. Kwa sababu Kudi yeye, nakumbuka kuna siku tulikaa ukaniambia mambo ya waganga waganga. Kaka, kama unahisi una mganga yote unamjua, mimi nipeleke ndugu yangu. Nipeleke ili ya matatizo yanitoke. Oya, mamangu mdogo amedhamiria kabisa kuniua. Nisaidie kaka.
Hivi huu sio mtego huu? Naweza kuwa huu mtego huu sio Pashambe huyu. Huyu Pashambe ananitega huyu. Shajua. Ngoja. Kido, wewe tangu lini Pashambe akawa mchawi? Alafu kakwambia nani kwamba mimi napeleka watu kwa waganga? Au umeambiwana nani kwamba Kudi anapeleka watu kwa waganga? Sikiza nikwambie ndugu yangu, wazee wa mila wapo. Alafu kiniangalia mimi sio wazi ya kupeleka watu kwa waganga. Sawa ndugu yangu, naomba nenda kwa wazee wa mila wakupeleka kwa waganga, lakini sio mimi. Unajua sisi vijana kwa msimu kama huu wa kulima, nyinyi mnakaa vijiweni, hamna pointi za kuongea, mnaweza kuongelea ujinga kama huo unaongelea hapo. Wewe Pashambe tangu lini analoga watu? Alafu wewe na mimi lini tumezungumza kwamba mimi najua waganga? Sikiza nikwambie ndugu yangu, kama kazi huna ya kufanya, tafuta kazi ya kufanya, achana na mimi. Masuala ya uganga mimi sipo kabisa. Nikombe kitu ndugu yangu, na kuheshimu na wewe niheshimu, tusivunjiane heshima kwa hili, sawa? Lakini ukiendelea habari zako hizo tutauziana ndugu yangu. Kaa mbali na mimi.
Shemeji, kwa jina lingine naweza nikakuita mke wangu, kwa sababu wewe ni mke wa mdogo wangu. Karibu.
Shemeji, ujio wangu hapa nimekuja kuzungumza kuhusu tofauti ya kwako wewe na mdogo wako. Shemeji, mume wangu anaacha kufanya mambo ya msingi nyumbani, anakufikiria wewe. Mimi nachokuomba shemeji yangu, hizi changamoto mzimalize. Angalia umri wako wewe na mdogo wako ni tofauti, jamii nzima inawaangalia nyie. Jaribuni kulimaliza hili shemeji.
Kwambie kitu. Kwanza unaniheshimu na mimi pia nakuheshimu. Na ndio maana napendaga kusemaje, Anayekuheshimu muheshimu. Kwa kifupi, heshimu heshima. Umeona hiki? Sija kumnyoshea mtu hata siku moja na kunyoshea wewe kwa ajili ya onyo. Matatizo ya mimi na mdogo wangu Shedafa au matatizo ya kifamilia usipende kuyaingilia, utajiponza. Wewe na Shedafa sio damu moja, ila mimi na Shedafa ni damu hii moja. Unajua ananikera nini? Basi aache, naomba uondoke.
Lakini shemeji,
Sitaki neno lakini. Nenda.
Mwenyekiti, nina 99% Mpwango atakuwa amemrubuni tu yule. Maana swala la upasuaji na kutolewa figo si jambo la kirahisi rahisi hivi. Aende kutoa figo kirahisi rahisi hivi, alisaini nani? Hiki ndio kitu ambacho mimi kinaniumiza kichwa muda wote nawaza. Mpwango ameshikwa na akili gani? Amekutwa na nini? Na kwa nini aende kufanya maamuzi magumu kama hayo pasina kunishirikisha mimi mjomba wake? Hivyo basi, nimeamua nije kwako nipate ushauri wa kiutu uzima. Kwa hiki alichokifanya Mpwango mimi kinanichanganya sana. Maana amechukua maamuzi ya kwenda kutoa figo hali ya kuwa mimi sijui. Hawa sio bure. Kuna namna tu ambayo ipo. Na namna yenyewe huyu binti atakuwa amemrubuni, ametumia nguvu kubwa, sio mapenzi tu. Naomba ushauri wako mwenyekiti kwenye hili. Nisaidie, wewe ni mkubwa mwenzangu.
Bwana Kala Black, mimi ningependa kukuambia jambo moja tu. Kwanza, mpwa wako anatakiwa apongezwe kwa maamuzi aliyoyafanya. Kumchangia mtu figo ni jambo la heri, ni jambo muhimu sana. Kafanya kitu cha msingi, eh? Kaokoa maisha ya mtu. Kuna ubaya gani ndugu yangu? Au umeona hilo limekaa vibaya? Kikubwa labda nikuulize jambo moja ndugu yangu. Sijui uliweza kumuuliza kule hospitali ulipofika kama aliweza kutoa kwa ridhaa yake au amelazimishwa?
Wakati naenda nafika pale hospitali, nilipofika tu nilimuona yuko serious sana. Kwa hiyo nikaona si vyema nianze kumtikisa tikisa na kumuuliza na nini, naamini kwamba ingeshindikana tu. Nilipomkuta amelala, hana uwezo chochote, nikamtazama, lakini nikajikuta acha niondoke. Najua atarudi tu kwa uwezo wa Mungu.
Sawa, mimi nadhani ungepata muda uweze kuvuta subira ili uweze kuzungumza na mpwa wako. Kwa serikali ili iweze kuchukua mkondo wake, lazima kwanza ijulikane kama amefanya kwa hiari yake au amelazimishwa. Kama atakuwa amefanya kwa hiari yake, serikali hapo haina jinsi, haiwezi kabisa kujihusisha na jambo hilo kwa sababu ni ridhaa yake yeye mwenyewe. Nadhani hapo utakuwa umenielewa ndugu yangu.
Basi mimi nikutakie tu siku njema.
Sawa, karibu.
Asante.
Karibu.
Wewe nani? Wewe mke wangu. Wewe unatoka wapi huko?
hapo tu mme wangu,
Nimetoka hapo tu mume wangu. Kwa ruhusa yani? Yaani wewe uliomwaga kwamba unatoka nani? Kwa sababu mimi nimetoka asubuhi pale, nimekuaga kwamba natoka. Kama ungekuwa na ratiba ya kutoka ulitakiwa uniambie. Sasa wewe umetoka ukaenda hapo, ukaenda hapo wapi? Na kwa ruhusa ya nani?
sikwenda mbali, ni hapo tu.
Wewe unaanza kunizoea, si ndio? Eh? Unaanza kunichukulia poa. Ina maana wewe unashindwa kujua matatizo yanayotuzunguka kwenye familia yetu. Haya, umetoka unasema hapo tu. Haya, ungekutwa na matatizo huko, unataka unipe mimi kesi? Wewe shika adabu yako na adabu yako ikushike. Tunaelewana?
Usirudie tena kukosa kama hili. Unatakiwa utoke kwa ridhaa yangu, tena kwa ruksa, nikiwa nimeridhia kwamba toka. Maaluni. Nimetoka kwenye harakati zangu huko, natoka kuhangaika kwa ajili ya mustakabali wa maisha yetu. Usitake kunichanganya na wewe. Na narudi zangu nyumbani, lengo na makusudi ni kuambie, unatakiwa kukusanya vitu vyote vya mle ndani. Ile nyumba hatutakiwi kuishi tena. Nimetafuta nyumba nyingine ambayo tutajistiri kwa muda. Mambo yakikaa sawa tutajua cha kufanya. Ila kwa sasa hivi kwa mauzauza yanayotuongoza katika familia yetu, hatutakiwi kuendelea kukaa kwenye ile nyumba. Sawa? Pitisha sketi nenda nyumbani.
Kiukweli Pili, huyu kaka ana moyo wa kipekee sana. Jambo alilofanya ni jambo la kiungwana. Sio kila binadamu angeweza kulifanya hili.
Kiukweli dada, mimi mwenyewe naliwaza hilo, lakini nafikiria nachoka kwa wema ambao alonitendea. Hata sijui ni kitu gani nitamlipa.
Atalipwa na Mungu mdogo wangu. Acha mimi niende nikaandae chakula cha jioni. Nikipata muda nitakuja kukuona. Kama sijapata muda baadaye nitakuja hata kesho asubuhi. Sawa mdogo wangu?
Sawa dada.
Sawa, mimi acha niende.
Sawa, acha nipumzike.
Patricia, mimi nafikiri ungeishia tu hapa. Ulikonifikisha hapa inatosha. Umeona? Walipobaki nafikiri nitafika tu. Kwa sababu hapa nyumbani wala sio mbali wala nini. Umeona? Sema mimi nakushukuru kweli. Yaani kikubwa wewe rudi tu nyumbani umwai Pili, unajua? Mimi mtoto wa kiume nitapambana tu nyumbani nitafika. Sema yule mwanamke alafu kwa upasuaji na ugonjwa likinisumbua sasa hivi anahitaji uangalizi wako.
Sawa. Ila Muhina, mimi niseme tu asante. Asante kwa kunisaidia. Kwa sababu bila wewe sijajua mdogo wangu angekuwa kwenye hali gani. Umenipa furaha sana. Umenipa faraja ambayo sikuitegemea. Nakushukuru sana. Tena sana. Sina cha kukulipa. Ila Mungu ndo atakulipa. Nakushukuru sana.
Patricia, yaani shukrani zote ziende kwa Mungu. Umeona? Mimi nilikifanya yote haya kwa sababu ya utu. Umeona? Sema ukiacha utu katika kitu sipendi kwenye maisha haya kuona wewe unateseka. Umeona? Patricia, wewe ukiwa na furaha mimi nakuwa na furaha zaidi. Shida yangu ilikuwa kukuona wewe ulikitoka kwenye matatizo. Tabu ulikipitia na mdogo wako mimi nilikawa naona. Patricia, nilikifanya yote haya kwa sababu ya upendo tu. Umeona? Katika huu moyo kuna mwanamke mmoja. Wewe Patricia. Yaani mimi naamini iko siku wewe utakuwa mke wangu. Nakupenda sana.
Ishi hapo hapo. Kwa hiyo Muhina, ulitoa msaada ukategemea utapata kitu kutoka kwangu. Swala la mahusiano si tulishaongea kwamba mimi siwezi kuwa mke wako wewe Muhina, yani Patricia hawezi kuwa mke wako wewe. Ni nini ambacho huelewi? Eh? Yaani hicho unachokifanya wewe kwamba ni uelewe au ni kitu gani? Mimi na wewe hatuwezi kuwa na mahusiano, ila unaelewa. Kwa hiyo ulitoa msaada kutegemea mimi nitakuwa mke wako. Hilo sahau.
Tena sahau kabisa. Siwezi kuwa mke wako Patilisha mimi. Wewe huwezi kuwa mume wangu. Mimi nilijua Muina umefanya haya yote kwa ajili ya msaada tu kama rafiki na sio kimahusiano. Mimi sina hisia na wewe. Yaani wewe huwezi kuwa mume wangu. Kwanza mimi nina mpenzi ambaye natarajia mbeleni aje wewe mume wangu. Lakini sio wewe. Wewe huna haja ya kuwa na mimi. Sijui unanielewa? Na lingine nikwambie Muina, usije ukafikiria itatokea siku mimi Patilisha nikawa eti mtu wako wewe au mke wako wewe. Hilo sahau. Labda nikwambie kitu Muina, sikupendi, sikuhitaji na wala sikufikirii. Sijui unalielewa hilo. Haitotokea hata siku moja mimi Patilisha nikuwaze wewe. Sina hisia na wewe na wala sikuhitaji katika maisha yangu.
Masikini moyo umezira, moyo wangu umetokwa majonzi, mwenzako sili sili silali, muda wote natokwa machozi. Hivi kwa nini haya mapenzi, unayempenda anapenda mwingine? Oh, mwenzenu siyawezi, siyawezi. Hivi kwa nini kukufuta machozi atakufanya ulie muda mwingine?
Kiukweli ndugu yangu, mimi niseme tunashukuru sana. Na tunashukuru kwa sababu sio kila mtu angeweza kutuelewa katika hili ambalo tulikuja nalo. Lakini kama wewe umeweza kunielewa, hii inaonyesha ni jinsi gani urafiki wetu ni wa muda mrefu na ni urafiki wa faida. Kwa hiyo patatufaa sana sisi hapa, si ndio mke wangu?
Ndiyo, panafaa.
Shedafa ni rafiki yangu wa muda mrefu sana. Kwa hiyo usiwe na shaka juu ya hilo, kwa sababu hii nyumba hii ni ya muda mrefu kiukweli, kwa sababu alikuwa anakaa marehemu mama. Sawa. Kwa hiyo baada ya kuondoka hapa duniani nilikuwa nakaa mimi kwa muda, lakini mwisho wa siku na mimi nikahama nikaenda kwenye mji wangu. Kwa hiyo japokuwa sio nzuri sana, lakini na imani itakufaa.
Wala usijali ndugu yangu, mimi nafikiri hapa panatufaa sana. Unajua sisi binadamu tulivyo, huwa tunapenda kuishi hata kwenye pango, lakini kuwe na amani, kuliko kuishi kwenye nyumba ya kifahari ambayo amani hakuna hata selusi. Kwa hiyo mimi naamini hapa patatufaa sana.
Basi sawa. Kwa hiyo nishakukabidhi shemeji, kwenda na amani. Hapo ni kama nyumbani.
Asante Shem, tushakaribia.
Basi ngoja mimi niende.
Nakuja hapo. Usafi, endelea na usafi.
Sawa.
Ndugu yangu, asante sana kwa msaada wako.
Naam.
Lakini pia mamangu, mimi nashukuru sana kwa kuniletea kijana wangu, ila nimekwazika sana. Na kwa hatua aliyofikia Muina, mimi yule kwangu bado ni mtoto. Kwa vyovyote vile hana ukubwa wote kwangu, na sintojali ukubwa wake wala jinsi vile alivyo. Akiinuka na akipata nafuu, nitamwadabisha. Lazima nitamtia bakora tu. Bakora nitamcharaza vizuri, kwa sababu hayuko sawa sawa. Sina tena thamani. Kwa nini nichukue maamuzi magumu kama yale? Eti kiukweli mkuu mwenzangu, mimi nimeathirika. Amenizalilisha Muina.
Najua amekukosea Mwina, ila kumbuka hasira ni hasara. Isifikie hatua umri kama huo kuchapana chapana bakora inakuwa sio kitu kizuri. Mimi nakusii pia nakushauri, Mwina bado mdogo sana. Hebu kaa naye chini ili umseme tu basi, ili uyamalize hayo.
Ni kweli shemeji, kama alivyosema mume wangu, we ni mkubwa afu yule ni mdogo sana kwako. Kwa hiyo unatakiwa tu ukae naye chini umshauri, nadhani atakuelewa. Huwaga anasema kosa la kwanza si kosa, bali kurudia kosa. Alafu wanasema Waswahili kwamba mtoto akiunyea mkono huukati, bali unauosha.
Sasa ndugu yangu, mimi naona nisikufikishe mbali. Acha nirudi pale nyumbani nimsaidie shemeji yako kufanya ule usafi.
Basi sawa.
Mimi nimekuelewa, lakini Shedafa, kuna kitu kimoja nataka nizungumze na wewe. Kwa vitendo ambavyo anavyofanya kakako Pashambe, kiukweli kama mimi binafsi sijalizika navyo. Amekuwa ni mtu mmoja wa kufanya matukio ya ajabu sana katika kijiji chetu. Inafikia hatua unapokutana naye Pashambe popote kule, unatamani ardhi ipasuke uingie chini kwa ajili ya kumwogopa yeye Pashambe. Na wanakijiji wote kwa sasa hivi hapa wanatamani Pashambe afe hata leo. Na kuhakikishia Pashambe akifa hata leo, wanakijiji wote watafanya sherehe katika kijiji hiki.
Mimi nakuelewa rafiki yangu, na hata mimi siko mbali sana na nyie, ingawa yule ni ndugu yangu, ila kama nilivyokuambia, acha nikafanya kwanza usafi, halafu tutazungumza.
Kiangala mume wangu, kifupi nimechoshwa na hili jambo. Kila inapofika usiku, ninapokugusa nahitaji haki yangu ya ndoa. Wewe unanitoa mkono na unanifokea kabisa. Sasa mimi nitafanyaje mume wangu? Na kama umenichoka, basi mimi nirudishe nyumbani. Mimi siwezi kuvumilia hii hali. Mimi ni mkeo. Inafikia kipindi mpaka nahisi ndani nalala na mtoto. Kumbe wewe ni mume wangu. Shida zangu nikazimalizie wapi eti? Naomba unijibu mume wangu. Na kama umenishindwa au umenichoka, basi naomba talaka yangu niondoke nyumbani kwetu. Lakini siwezi kuvumilia hii hali hata siku moja mume wangu. Nimechoka.
Mke wangu, mimi sio kama nashindwa au sipendi kukupa haki yako ya msingi. Hapana. Isipokuwa kuna jambo linalonisumbua. Linanitesa mke wangu. Na muda wa wiki sasa. Usichokifahamu mume wako naishi bila nyeti. Na hali hii imesababishwa na Pashambe mke wangu.
Mume wangu, vipi?
Unajua nini mke wangu? Jana nilienda kwa mganga. Lakini hapa nahisi nje kuna kitu kinafanyika. Kuna mchezo tu unafanyika nje. Hebu ngoja kwanza niende mke wangu, kaangalie.
Sasa mke wangu, acha mimi niende nikaonane na huyu jamaa, kwa Kwa sababu kama nitasema tuendelee kulala humo ndani, hatutopata chakula mchana wala chakula usiku. Kwa hiyo acha mimi niende, alafu nikirudi tutazungumza hayo mengine. Ila nikuombe, tabia yako ya mimi kutoka na wewe unatoka itakuja kutugombanisha. Kwa hiyo ninavyotoka hapa unatakiwa utulie hapa hapa mpaka mimi nitakaporudi. Tunaelewana?
Sawa mme wangu, nakuombea kwa Mungu ufanikiwe.
Sawa. Hebu nichukulie simu yangu hapa na simu nimesahau ndani.
Habari yako? Japokuwa sipendi salamu.
Salama.
Naona umehamisha makazi, umekuja kwenye makazi mapya, si ndio?
Hamna, nimebadilisha tu mazingira.
Kwa nini hujanishirikisha? Au ulizani hapa siwezi kupajua? Kwambie kitu Shedafa, ishi popote unapopajua wewe, hata ikiwa kaburini, mimi nina uwezo wa kufika. Na nikwambie kitu tu Shedafa, mimi sijaja hapa kwa ubaya, japokuwa umeshirikiana na mtu kwa ajili ya kuniwekea sumu kwenye ule unga, sio mbaya, umefanya vizuri tu, ila mimi sifi kwa sumu. Udugu wangu unakulinda, japokuwa unasema hujashiriki, ila msaada mwingine ambao nahitaji kwako, kwa sababu ule unga umeisha, naomba mletee unga mwingine, na kama sumu endeleeni kuzidisha sumu, ila msaada wenu nimeupenda.
Lakini mimi sio nilokuletea ule pale. Yule pale kakuletea yule pale. Yaani mimi kaka siwezi kukuletea sumu kaka yangu.
Sawa, wewe unasema hujashiriki, ila mimi naamini umeshiriki, ila ngoja na mimi nishiriki, ujue kitakukuta nini.
Ah, shikamoo mama.
Marhaba. Mbona haraka haraka namna hiyo? Unaenda wapi?
Ah, kuna sehemu nilikuwa naenda hivi. Hata hivyo nitachelewa kurudi.
Kido, kumbuka baada ya mamako nazaliwa mimi hapa. Na jinsi ninavyoona sasa hivi tabia zako zimebadilika. Hushindi hapa nyumbani, huli chakula mpaka nafikia hatua na mwaga. Shida ni nini?
Mama, kwanza mimi nikuondoe wasiwasi. Swala la mabadiliko yangu mimi pengine labda kutokana na ukuaji. Unajua mtu kadri anavyozidi kukua na mabadiliko yake ya kimwili na kitabia yanaongezeka.
Hadi kwenye chakula nadiriki kumwaga chakula na kuwekea mwanangu kula huli. Shida ni nini? Kama kuna jambo linakusibu, mimi ni mzazi wako, inabidi uniambie. Kama kukusaidia nikusaidie, na kama ni mawazo pia nikuchangie.
Mama, mimi sina shida yoyote ile. Na kama ulivyosema tu hapo awali kwamba baada ya mama yangu unafuata wewe. Yaani nikiwa hapa mimi nahesabu kama nipo na mama yangu. Kwa hiyo kama kitokea na shida yoyote ile, mimi ningekufuata na ningekwambia, mama, hiki na hiki kinanisumbua. Hili halipo sawa. Mimi nina haki na wajibu wa kukuambia kila kitu ukiwa kama mzazi wangu. Kwa hiyo sina shida yoyote ile mama inanisumbua. Achana na fikra potofu. Yaani kuna wakati unachokifikiria kinaweza kuwa tofauti, japokuwa sio mara nyingi. Kwa hiyo hakuna shida yoyote, na mimi mwanao Kido nipo sawa. Hebu toa hizo fikra potofu kwenye kichwa chako. Baadaye.
Au anajua nini kinachoendelea? Sijui.
Lakini mme wangu mimi nilijua ya mambo yatafika huko. Ona sasa yalipofikia.
Naomba nisikilize mke wangu. Unajua Pashambe amenizidi ukubwa tu wa ile kutangulia kuzaliwa, lakini Pashambe hawezi kuwa na akili za kunizidi mimi. Sasa basi, subiri nikuonyeshe show.
Kido, Kido. Samahani. Mambo.
Yaani
Swali.
nini
Kido, mwana kulitafuta ndo mwana kulipata. Kuhangaika kwenu muulizege. Sasa twende huko.
mimi ninachoshukuru vijana wangu mmejitoa. Jambo la kuoa ni jambo la heri. Yaani inamaanisha mmeamua kukimbia zinaa. Kwa hili jambo lenu, mimi nikiwa kama mwenyekiti wenu nawaunga mkono, na ili nionyeshe mfano, naanza na wewe ndugu yangu. Nitatoa kilo 100 za mchele mimi kama mwenyekiti na kuunga mkono. Sawa? Mambo ya mbuzi sijui nini wewe niachie mimi. Mambo ya mbuzi na nini niachie. Oi, kaja huyo.
We tulia. Hapa tunamaliza utata. We mwenyekiti, mwenyekiti njoo njoo. Njoo.
Mwenyekiti njoo bwana.
Kaa chini hapa.
Sasa hivi bwana.
Mwenyekiti, unaweza kuniambia wewe alikwambia nini?
Hajasema kitu ndugu yangu.
Jali usalama wako.
Naomba nikwambie tu ukweli.
Ndio nachotaka mimi.
Mimi naomba nikwambie ukweli. Huyu bwana alikuja akawa analalamika kwamba wewe bwana gwiji kigagula.
Mwenyekiti, mimi nikwambia nini mwenyekiti?
Wewe bwana si ulisema? Wewe si umekuja hapo umeniambia tu huyu bwana mshirikina, mchawi, anapaa, si nini, tuchukue mapanga mwenyekiti tupe ridhaa tukamuue. Mimi nikamuue huyu. Eh? Wewe si nilikwambia mimi? Eti baba, mimi tuje tukuue wewe. Una makosa gani ndugu yangu wewe?
Mwenyekiti, yani mimi Pashambe sijawahi kumzungumzia vibaya hata siku moja mwenyekiti.
Wewe uliniambia bwana.
Wewe. Hivi una akili wewe? Nikwambie kitu Kido. Kuna mtu anaitwa Dula Nevi. Alafu kuna mwingine anaitwa Mudi Kipanga. Nimewafanya kitu kibaya sana kwa ajili ya kunifuatilia kama unavyonifuatilia wewe. Hebu ene kuheshimu.
Mheshimu. Kido kwa kifupi, heshimu heshima. Mwenyekiti, una baya babangu na sina baya na wewe.
Basi nilikwambia kijana wangu.
Baba una kesi. Twende tukamalizane mbele. Wewe.
Umeutaka.
Kwani na misukule mingi mirudi michache. Ha? Huyu. Huyu Jux huyu. Huyu ni mtu wa kwa Dumbalume Mbagala. Huyu karudi, huyu heshima anayo. Huyu ni mtu wa Kigugu. Sema jina lake ndo silijui. Kafika na. Huyu wa Mkindo huyu. Ah. Kazi yangu ngumu, nao wengi mpaka majina na wasahau, watarudi tu hawa. Shedafa. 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 Sijai kukuita mara tatu hata siku hii. Leo nimekuita mara tatu. Unataka nini kutoka kwangu? Unataka nini kutoka kwangu? Basi kama una majibu, mimi kwangu imeisha hii. Nitaimaliza. Afu msikia, mimi nikinusa kujua harufu yake mbaya, naitupa hiyo.
Labda shemeji nikutoe hofu. Unajua Shedafa ni mtu mzima sana na anajitambua. Muda wowote na saa yote anaweza kurudi. Hivyo basi wewe unatakiwa kurudi nyumbani kwenda kupumzika, saizi muda ushaisha. Sawa eh? Si umenielewa hapo?
Unajua shemeji, kinachonitia wasiwasi, mume wangu kipindi anaondoka alikuwa amekusudia kwenda kugombana na kaka yake Pashambe, na sijui huko kimemkuta nini. Na hata hivyo, kuhusu kulala pale nyumbani peke yangu siwezi. Kama kuna uwezekano ningelala hapa kwako shemeji.
Labda nikwambie kitu kimoja shemeji. Hili swala la kulala hapa kwangu hilo swala gumu. Labda kama unaogopa kwenda kulala nyumbani, mimi na wewe tutoke hapa twende nyumbani. Tukishafika pale wewe utapumzika, alafu kisha mimi nitakulinda. Lakini kwangu mimi ni ngumu hiyo. Haiwezekani kwa hapa nyumbani kwangu. Chumba chenyewe kama unavyokiona kidogo, na mke wangu mimi hayupo. Unafikiri kitu gani ambacho kitakachotokea hapa? Hebu twende nyumbani ukapumzike, mimi nitakaa nje na kulinda mpaka atakaporudi. Sijui umenielewa?
Sawa shemeji, nitashukuru kwa hilo.
Basi hamna shida, kama utakuwa umenielewa, nadhani tuelekee nyumbani kwako sasa.
Zungumza na kusikiliza. Kama unavyoona watu wanaingia kwenye kikao, kwa haitaki tupoteze muda.
Sawa mkuu. Mkuu, nimekuita huku pembeni, nimekuja kumwombea tu mume wangu msamaha. Tena msamehe sana. Huenda aliongea kwa hasira. Na huu msamaha pia nilikuwa naomba namrudishie na zile nyeti zake. Maana anaishi maisha ya shida sana. Yaani yule ni mwanaume, inatakiwa akamilike, pale hajakamilika bado. Kwa mimi nakuomba mkuu, mrudishie, niko chini ya miguu yako. Unajua tena mkuu, mimi yule ni mume wangu. Na Na mimi mwenyewe pia nateseka kwa maana sipati haki zangu za msingi. Mimi ni mwanandoa mkuu. Kwa hiyo nakuomba mrudishie zile nyeti zake ili maisha mengine yaendelee mkuu. Nakuomba sana. Itakuwa kajifunza mkuu, hatarudia tena.
Sikiliza,
Shoga yangu, naona leo wakuu wana kikao pale peke yao, wasije akawa wananijadili mimi kuhusu kutoa kafara. Maana kama unavyojua mtu niliyombakisha pekee ni mtoto wa dada yangu, na sasa hivi unavyomuona Kido kabadilika kwa kila kitu, sio wa kula nyumbani wala sio wa kulala, yaani mpaka napatwa na wasiwasi. Nahisi sijui kashajua kwamba mimi nina mpango gani na yeye, maana nashindwa kuelewa. Na unavyojua sina mtu niliyombakisha zaidi ya yeye. Yaani naomba isiwe hivyo kile wanachokijadili pale.
Mshirika, mimi mwenyewe na wasiwasi mkubwa juu ya hilo.
mimi sikufanya moja kwa moja kama namkomoa. Nilifanya kwa ajili ya kumfundisha ili ajue mimi ni nani, kwa sababu mimi naitwa Chief Alwatan Pashambe. Ananijua, anajifanya kanisahau. Kwa hiyo sio shida. Kesho Mungu akijalia, asubuhi na mapema, wewe njoo naye, afu jifanye unamwombea radhi, kila kitu kitaenda sawa.
Sawa mkuu. Si unajua yule mimi namlealea kwa sababu ndio nyama yetu ile ya kuja kula baadaye.
Hilo limeisha. Afu nikinusa nikitupa, ujue hiyo chafu, ila yako nimenusa afu nimelamba, na maana safi, litaisha hilo.
Maana hata siku ile nilivyotoka pale kwako nilikutana naye njiani na nikawa namuongelesha, lakini hayo majibu alikuwa ananijibu sikuamini macho yangu, na wasiwasi juu ya hilo itakuwa amegundua. Na nakumbuka siku ile ulisema umesikia harufu ya mtu, nafikiri itakuwa ni yeye na amesikia kila kitu.
Basi nimeumbuka shoga yangu, maana sio kwa kubadilika kule.
Thanks for coming. Nashukuru sana kwa ujio wenu, japokuwa mjakamilika. Kama mnavyojua, hatuna vikao vya mara kwa mara, ila mpaka tukitana hapa, na maana ni muda wa kutoa sadaka. Inatakiwa tujue ni nani anatakiwa atoe sadaka kwa sasa hivi.
Ah, samahani mkuu, mimi kuna swala sijalielewa, na sio mimi tu, hata washirika wenzangu pia hawajaelewa hili swala. Vipi kuhusu ule msiba wa kaka yako? Maana nyama yake hatukuiona, na hata kwenye ile misukule tunaofuga pia hayupo. Limekaaje hilo mkuu?
Umeona, nimekunyoshea mara moja na hii ya pili. Nikikunyoshea mara tatu, matatizo makubwa yatakufika. Na usiseme watu wanauliza, sema wewe ndo unauliza, ila majibu yako takupa kesho. Umi, naomba nikwambie kitu. Kesho ni zamu yako.
Sawa mkuu.
Nadhani tumeelewana. Sawa, nimewaelewa. Ngoja nikachukue.
Angalia yako hiyo.
Mume wangu huyo sio. Hii ya Baba Lama naijua. Hiyo sio. Irudishe. Hata hii mume wangu sio. Hii ya Juma Mlundi naijua. Sio kabisa. Irudishe tu. Hivi mume wangu, wewe ulivyo na hii, unaweza kuwa nayo kama hii kweli wewe? Eh? Hii ya Baba Gudi. Hii naijua vizuri hii ya Baba Gudi. Hii ilivyo hii ya Baba Gudi. Wewe huwezi kuwa nayo kama hii mume wangu. Hebu rudisha. Rudisha hapa.
Alafu wewe unaonekana huko makini. Igusa achia, unagusa za wanaume wezio. Humu unavyoona kuna ya Juma Kiimbwa ni wakala, huyu anakaa Mbagala Kingui kwa Dumbalume. Alafu kuna mtu anaitwa Chogo, huyo ni dereva bodaboda, na Mbagala Kingugi kwa Dumbalume. Si unanielewa vizuri? Alafu kuna Benzema au Baba Asha, huyo anafanya kazi bandari, naye yake ipo. Wote ndoa zao zimevunjika. Sasa kuwa makini na unachokifanya. Wewe unatambua, hebu mchukulie yake.
Mume wangu, ya kwako hii hapa. Umeona ilivyo? Hii ndio ya kwako wewe, hii naijua mimi ndio hii. Haya, shika, weka mfukoni. Shika. Asante kaka. Ehe, tunafanyaje sasa?
Sasa sikiliza, kuna dawa nitakupa kwa ajili ya huyu kujifukiza. Akijifukiza ndani ya siku hizi mbili, tatizo limekwisha.
Mke wangu, wewe subiri kidogo. Mke wangu, naomba uniambie jambo moja.
Jambo gani mume wangu?
Nataka hapo unifahamishe jambo hili moja tu. Unajua kuna kitu ulikifanya kule kwa Pashambe, umenivuruga sana akili yangu. Ina maana ulichokifanya pale kwako umeona sahihi kabisa. Eh? Uliwezaje kujua nyeti za watu wote hapa kijijini? Mbaya zaidi unaenda kunitajia mpaka nyeti ya Baba Gudi kweli? Tena unaonyesha kabisa hii sio yako, hii ya Baba Gudi, hii sio yako, hii sio ya Baba Ali. Mke wangu, kuna nini kinachoendelea?
Mume wangu, sikiza nikwambie kitu. Hilo ulilo nalo bado halijaisha au hatujalimaliza. Tena unataka kuzalisha mambo mengine. Subiria kwanza ili liishe mume wangu. Tutaenda tutayaongea vizuri na utanielewa. Sawa?
Nisikilize mke wangu. Hivyo ndipo ingekuwepo mimi sasa ndio naenda pale afu nakutajia hii hapa ya Mama Ashura, hii ya Mama Adija, hii hapa ya Mama Sesi. Wewe ungejisikiaje? Ungenielewa kweli wewe? Eh? Lakini unachukulia kiurahisi urahisi tu, eti tuache hayo kwanza, tuangalie haya yaliyokuwepo. Wewe inaelekea umeanza tabia mbaya kunisaliti, si ndio?
Yaani mume wangu wewe usinihisi vibaya kabisa. Ila mimi lengo langu ni zuri sana. Si unanielewa mume wangu? Twende nyumbani tutamaliza tu haya. Au nataka mimi mume wangu nikuache tu, nisikusaidie?
Leo umeamua kunifedhehesha. Sawa. Sasa twende nyumbani kwanza tukalimalize hili. Ila utambue una kesi ya kujibu.
Sawa.
Kuna wageni?
Shikamoo.
Mara baza kwako.
Salama. Nilikuja nikasubiri, ndio nilikuwa nataka kuondoka hivi.
Ah, na sisi tulitoka kidogo, ndio maana hujatukuta.
Mimi nilikuwa na shida na mwenyekiti.
Shida gani?
Unajua mume wangu toka jana hajarudi nyumbani. Alafu ameondoka katika mazingira ya kutatanisha. Nimeamua nije kwa mwenyekiti kumueleza hili.
We binti we. Nakurudia tena we binti we. Matatizo ya mume wako Shedafa na huyo Pashambe ni matatizo ya kifamilia. Usije ukamwingizia mume wangu. Umenielewa eh? Kila siku mume wangu anapata matatizo kwa sababu yenu nyinyi. Sitaki. Tena iwe mwanzo na mwisho. Umenielewa eh? Njia ulokujia ndio utakayoondokea ile pale. Naomba uondoke.
Lakini mama,
Lakini nini naenda? Toka. Ah, toka.
Mume wangu, unavyofanya hivi unakosea. Ndo kwanza umerudi sasa hivi na kuandalia chakula na kutengea, umetoka kwenye mihangaiko, ila hata kula hauli, unatoka nje unasimama huko. Nini maana yake sasa? Kosa la mpo wako mimi nahusika nalo vipi? Sikufichi, hii hali imenichosha, na kama itaendelea hivi mimi nitaondoka nikuache hapa.
Basi nisikilize, wewe nenda kaendelee na shughuli zako, mimi nitakuja kula.
Habari yako? Japo sipendi kusalimia.
Salama.
Nina shida na mumeo, naomba uniitie.
Mume wangu hapa hayupo.
Wewe usiniletee masiala, afu sipendi kumnyoshia mtu kidole, na kuomba niitie mumeo.
Mume wangu kweli hapa nyumbani hayupo.
E bwana, naomba nikwambie kitu. Nina mazungumzo na wewe nyumbani kwangu. Kwa hiyo kabla jua halijazama, nakuomba ufike nyumbani kwangu. Ila jua likizama haujafika nyumbani kwangu, nikarudi tena mimi kwa mara ya pili, basi jua ndugu zako watasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kitu ambacho kijui, mimi nikisikia misiba mwenzako roho yangu inafurahi. Sirudii.
mbona hili lishakuwa tatizo? Sijui amekwenda wapi. Nitampatia wapi mimi? Sijui niende kwa kaka yake Pashambe. Japokuwa hapendi kwenda kumpelekea matatizo kuhusu Shedafa. Yule ni ndugu yake. Ngoja naenda huko huko.
Mke wangu, acha niende nikamsikilize, ila na wewe nikuombe, peleka hizi taarifa kwa kaka, kwa sababu nafahamu Pashambe yupo vipi. Naweza nikaenda kule nikamaliza salama ili tatizo au yakanifika ya kunikuta.
Kwa hiyo naomba zifikishe hizi taarifa, hata kama nisiporudi wajue wapi watanitafutia.
Sawa mume wangu, ngoja mimi niende, ila nakuombea uende salama urudi salama.
Nashukuru kwa kufika hapa, naamini unaniheshimu, na ndio maana nakwambiaje, ene kuheshimu mheshimu. Kwa kifupi, heshimu heshima. Ngoja nitakusikiliza. Kilichokuleta nini kama shemeji yangu?
Samahani sana shemeji, najua upendi nikija hapa kuzungumzia masuala kuhusu Shedafa, lakini kuna muda inanilazimu. Shedafa wewe ni mdogo wako, mama mmoja baba mmoja, na hivi nilivyokuja hapa Shedafa hajarudi nyumbani toka jana, ndio maana nikaamua nije kwako. Je, kafika huku au alikuaga alipokwenda?
Sawa shemeji, mimi nimekuelewa na nitakupa majibu yako. Na wewe nadhani kosa lako unalijua, na mimi mara nyingi huwa sipendi kumfundisha mtu kwa maneno, nataka nimfundishe mtu kwa vitendo. Pita ndani, kaangalia unachokiona, alafu uje kunipa majibu. Nimekwambia nenda ndani.